Jamii inayoibuliwa. Niombe sana serikali za vijiji kuangalia aina ya mradi na aina ya walengwa watakao kwenda kufanya mradi huo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maeneo mengine nimekuta kijiji kinaibua mradi wa jamii utakaofanywa na walengwa, labda ujenzi wa barabara, lakini barabara hiyo inapita kwenye mawe na wanaotakiwa kuitengeneza ni walengwa, mahali ambapo inapaswa labda taasisi yetu ya TARURA ndio ifanye kazi ya ujenzi wa barabara hiyo. Hasa wakati mwingine sitaki kusema msiibue miradi ambayo itatengeneza kazi za ujira kwa walengwa, lakini pia muangalie aina ya walengwa waliopo katika kijiji na aina ya mradi mnaoibua. Na kwenye kazi hizi za jamii tumekuwa tukipata malalamiko. Niwaombe waratibu wetu kwenye ngazi ya mkoa na wilaya mpaka huko kwenye vijiji wanakoenda kusimamia, kamati zinazosimamia miradi hiyo. Tumesema mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kuingia kwenye miradi hiyo ya jamii. Lakini wakati mwingine tumekuta watoto wanaachiwa kufanya kazi na matokeo yake Chama cha Mapinduzi kinachafuliwa bila sababu. Lakini wazee zaidi ya miaka 65 sio sehemu ya ufanyaji kazi wa miradi hiyo. Watoto wenye uwezo kwenye nyumba zao ndio wanatakiwa kuja kusaidia. Na kama watoto hawapo, mzee huyu asiorozeshwe kwenye mradi huo wa jamii, aachwe nyumbani aendelee kupokea ile cash transfer, uhaulishaji ule wa fedha za kila dirisha. Tunachokisema, miradi hii ya jamii itafanywa na walengwa wenye nguvu ili kuwapitisha kipindi kigumu kile cha miezi 6 na hasa wakati wa masika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe wito, kwa sababu nchi yetu inapambana kuhifadhi mazingira, kuanzisha miradi ya mazingira ni fursa nyingine ya kutumia miradi hii ya jamii katika maeneo ambayo tunahitaji kuhifadhi mazingira. Tunaweza pia kutumia mradi huu na ukatusaidia sana. Kwa mfano, umeniambia huko visiwani kuna miradi mizuri ya upandaji wa mwani. Hiyo ni miradi mizuri sana katika kuhifadhi mazingira. Lakini upandaji wa miti, na wakati mwingine miti yenye kuzaa matunda kwa ajili ya lishe pia ya watoto wetu. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kushauriana kwa kina kupitia halmashauri na mkurugenzi, hili wewe utusaidie sana kusimamia, na hasa kwa wenyeviti wetu wa vijiji. Iibuliwe miradi kweli ya kipaumbele kwenye vijiji, ilingane na uzito wa hali ya walengwa, lakini ijibu pia changamoto tulizonazo katika maeneo na kipindi hiki cha sasa. Na kipindi hiki cha sasa kazi kubwa ni kuhifadhi mazingira yetu. Lakini sisi kama TASAF makao makuu tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha kwamba miradi ya huduma za jamii, miradi inayotekelezwa na walengwa inaendelea kufanikiwa.